Mtoro_Tv.
Elimu amuogope Allah. Wanamjua Allah alivyo, wanamjua rehma zake na wanamjua adhabu zake. Mwana mdogo ukimwekea kaa la moto pale, enda alikamate, alifuata alikamate ile, wala haogopi kuungua kwa sababu hajui madhara ya lile kaa la moto. Mafuta ya taa ukiweka pale mtoto atayanywa, hajui madhara. Wewe unaweza ukenda ukalishika kaa la moto hivi, wewe mtu mzima na akilio, si una elimu tayari ya kujua kwamba moto wafanyaje, moto wafanyaje? Mafuta ya taa unaweza, kuna mtu anaweza akaenda akachukua mafuta ya taa akanywa hapa, eh? Kwa sababu gani? Unajua nikinywa mafuta ya taa itakuwaje? Tutafutana hapa. Lakini mwana mdogo, mimi kuna mtoto wangu anaitwa Ibrahim, katoka huko dukani na mamake, wameingia ndani, kumbe amekuja na chupa ya mafuta ya taa. Kizaazaa kweli kweli. Na mimi naingia pale kidogo, mamake kaweka mafuta ya taa, kaingia chumbani, mtoto anakuja anaambia, baba nataka maji ya kunywa. Naambia hayo hapo kunywa, ni mafuta ya taa. Sasa yule hajui kama mafuta, maana hata ile harufu si angesikia kwamba akaona haya ni mafuta ya taa. Mwanangu akaenda akamimina. Mimi namwangalia mama yake atoka anasema, oh, mafuta ya taa. Lakini Allah akaleta kheri, alitapika sana. Aliwahi kutapika. Ngomba sasa hata harufu hasikii, harufu amesikia lakini hajui, hajua yeye maji yote maji tu haya. Hana elimu na lile jambo. Kwa hiyo hapo unaona pia ule kwamba usipokuwa na elimu pia uko kwenye hatari kubwa sana. Utafanya mambo ya ajabu. Mama Raya, kumbuka yule sahaba yule aliyekuwa na janaba, ikawa maji hakuna, akaambiwa atayamam. Hajui kama kuna kutayamamu yeye. Kutayamamu kule watu walikofundishwa, yeye aliona kwamba tukikosa maji tufanyeje? Tutumie mchanga. Alivyofanya yeye, aligaragara kwenye mchanga, kagaragara mwili mzima mtungo. Sahaba huyo. Kumbe angetumia tu vile kama anavitayamam kwa ajili ya swala. Huu ni ukosefu wa nini? Wa elimu. Elimu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo ili uwe mcha Mungu lazima uwe na elimu, umjue Mungu yukoje, anataka nini, na hivi haviwezi kuja hivi hivi, lazima kuwe na elimu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaka kupewa utume, kabla hajapewa utume kwanza aliambiwa na Mungu afanyeje? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Elimu kwanza, kabla hajapewa utume kapewa elimu. Naam, mbona sisi tunataka kufanya mambo yetu bila ya elimu? Mbona sisi tunataka kufanya mambo yetu bila ya elimu? Mpaka mambo ya vikoba, mambo ya vikoba sijui nini pia yasomewa. Kuna kozi maalum watu wanapelekwa semina nini, lakini mambo ya ibada watu hawana mpango. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu, mke na mume. Naposema maneno haya kuna kitu kidogo cha nsikitisha hapa. Hapa ndani hapa, ukiuliza wewe elimu ya dini umesoma mpaka wapi, weza ukakita kilio. Na ukimuuliza mtu elimu hii ya sekula umefikia wapi, watu wanaanza nursery school, primary, sekondari mpaka chuo. Hiyo ni sekula hiyo. Haikatazwi elimu ya mazingira, lakini angalia elimu ya dini. Dini ambayo zunguka yako yote wewe mwisho wako ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Umeumbwa kwa ajili ya ibada, ndoa ibada, funga ibada, swala ibada, sijui zaka ibada, kuishi na watu vizuri ibada. Yani vitu vingi ni ibada, vyote vyataka elimu. Lakini maal asafi shadid, watu hawana muda wa kuisoma hiyo dini yao. Ni wajanja, ni waerevu kwa mambo ya dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa hiyo tukija kwa upande wa mwanamke, labda kabla sijaingia hapo, alilmu qabla alamal, kinachotakiwa kwa mtu mwanadamu awe na elimu kabla hajafanya lile jambo ambalo anataka kulifanya, awe na elimu nalo kwanza. Hapa watoto wetu tunataka wawe mainjinia, watoto wetu tunataka wawe madokta, watoto wetu tunataka wawe si wapi, si wahasibu na kadhalika. Hakuna anayemweka mwanawe nyumbani akasema mwanangu nataka uwe mhasibu, alafu hivi hivi aendi shule ala wapi? Hasomi. Wewe utakuwa mhasibu wewe. Wewe mtu na mtu atakuwa ni chizi. Alafu wewe wataka uwe mcha Mungu, wataka ukae na mkeo na mumeo vizuri, wataka uishi katika maisha hayo upate radhi za Mwenyezi Mungu, lakini kusoma usomi, elimu huna. Uliyaona wapi haya? Huyu ni shetani anatuchezea. Tarju najata walam taslak masalikaha inna safinata la tajri ala alyabas. Wataka kuokoka wala hufuati njia zake. Uliona wapi wewe Kilimanjaro ikapita kwenye barabara ya Msasani? Kilimanjaro yapitapo baharini yenda Zanzibar, haipiti kwenye barabara hii, na wala gari halipiti kule. Kila kitu kina njia zake. Ukitaka kuishi maisha mazuri, kuwa na elimu. Mtoto wa kike wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuozeshwa na baba yake, akakataa, mpaka yule mtoto akaenda akashtakiwa, alichukuliwa na babake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba amwambia Mtume, ya Rasulullah, mwanangu huyu nataka kumwozesha, hataki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule mtoto, mtii baba yako. Mtoto anamwambia hivi, baba anamwambia Mtume, sijui haki hata moja mimi ya kumfanyia mume wangu, mimi nitaolewa vipi? Hapa anachosema yule mtoto kwamba sina elimu ya kuishi na mume, ananiozesha vipi huyu? Elimu ya kuishi na mume sina, ananiozesha vipi baba? Mtume alimuelewa yule, ana haki ya kukataa. Leo ni wangapi wanaolewa bila kuwa na elimu ya ndoa? Wangapi? Mama Raya, wangapi? Sio kupoteza muda, maana mnasema time is money. Ni kuja tu kwa Mama Raya hapa, mimi bwana, kesho kutwa, hata kama mtu mzima, mimi nina ndoa, aidha ni wewe mwenyewe au ya mwanao, ukaja mtoto akapata elimu, pia mtu anaona tabu. Watu vitu wanavyoangalia, atatoka na gauni gani tena, lile la kushikwa nyuma kama linamkia kama nani yule tausi. Kuna mayatima hata nguo ya kuvaa hana, wewe umekwenda kuna jinguo lote israfu lile. Mungu anakuona hivi hivi, wataka ndoa yako ina baraka. Israfu nguo, wewe nguo yako ni ya kuishia tu hapa chini, umekuwa na jidude huko, mahela yametoka. Kuna yatima hana hata chupi, kuna yatima hana hata daftari. Kuna ndio elimu za watu na mavyombo mengi kitchen mada. Walimu 55, huyu asema mume akifanya hivi fanya, mwingine anasema babu mume. Mtu mmoja afundishwa na walimu 20 tena. Jamani, tuwafanyaje jamani, mbona kuunguruma sana Sheikh? Ha, ni wapi? Kwa hiyo jamani, elimu ni kitu muhimu sana. Nikopesheni masikio, tunakwenda taratibu. Hapa mmeambiwa kuna wana wadogo, si nisifunguke sana. Na waheshimu wanangu, watakwenda taratibu, lakini nao watatoka na kitu hapo. Wangekuwa mngebaki nyinyi huko nyinyi wenyewe nyinyi, ngenijua leo. Lakini kuna wanangu nao wana haki ya kupata elimu. Naam.
Kwa hiyo elimu kabla ya kitu chochote kile inahitajika elimu. Ndio maana kwenye vikoba huko, sijui kwenye nini, kuna mpaka mapishi ataka elimu pia, au sivyo? Simwangalia Azam TV tunaona pale, baada ya dakika 5 utaweka kitunguu saumu. Mwanamke amekaa andika pale, huku anavyomfanya mumewe ni balaa tupu. Elimu ya kukaa na mumewe hana, lakini akaa apate elimu ya kupika sijui kuku gani sijui. Uone, mchukulie elimu ukampikie unavyomuudhi, kutwa asema na njia pekee. Haya, kwa hiyo umuhimu wa elimu sasa unavyoonekana kwamba mwanamke lazima awe na elimu, umuhimu wake unaonekana katika mambo yafuatayo sasa hivi. Huko kama ni mukadima huo, nazungumza kwa uwazi zaidi na sitosema maneno mengi ili tuelewane. Kama kuna maswali muulize na sisi tutauliza maswali yetu. Umuhimu waonekana wa elimu kwa mwanamke kutokana na mambo haya yafuatayo. Kwanza, mwanamke anatakiwa an yushiraha bidhatiha, elimu imfanye ajitambue. Kujitambua ni muhimu, si muhimu? Maana mtu asijitambua anakuwa kama mlevi vile. Mlevi kwa mkwewe, kwa wanawe, eza akavua nguo akakojoa mbele ya watoto wake, hajitambui maskini. Lakini arif nafsak, ijue nafsi yako, jitambue wewe ni nani, kwa nini uko hapa duniani, watakiwa ufanye nini. Hakuna kitu kitakachokufanya wewe ujitambue zaidi ya elimu. Kwa hiyo umuhimu wa elimu unaonekana kwa mwanamke kwanza hapa kwenye kujitambua hapa, la kwanza hilo. La pili, yaqil mar'ata min al-uqu'i fil akhtari wal ma'asi. Elimu inamkinga au inamchunga mwanamke asiingie katika mambo ya hatari au maasi. Hakuna kitu cha kumkinga mwanamke asiingie kwenye maasi na mambo mabaya mabaya ovyo ovyo zaidi ya elimu. Haya, huna elimu, kitakachokukanya wewe ni nini? Kwa sababu mtu ambaye amjua Mungu ana elimu, eza akafanya jambo akajikanya mwenyewe. Nitawapa mfano mmoja. Mimi naongea hapa, mimi nina sukari. Sukari imenipelekesha kweli kweli, kwa nimekonda. Mimi nilikuwa mnene sana. Kwa wale walioniona wakati huo, nikaja nikakonda, ilinipeleka sana sukari. Lakini kila ninapofika nikipewa na sana, naambia shehe acha uroho. Shehe acha uroho. Nikiondoka hapa nasema baba ishani bwana. Wale ukija na kanyaga, sijui na nini kidogo na kanyaga. Wewe mwana utaangusha nani huko. Siku moja nilikuja nilibanwa na sukari sana. Nikapata mtu, kuna daktari kijana mdogo tu, aliniweka chini, alinisema mimi kama mwana mdogo. Yule daktari alinisema sana, ananiambia shehe nisamee, lakini lazima nikwambie. Alisema baadaye mimi nilipoondoka nilikwenda chumbani nikakaa peke yangu, nikajishika sikio mimi mwenyewe, nikasema maneno yafuatayo. Jina langu ambalo nilikuwa natumia sana wakati ni mdogo naitwa Muhina. Nikajishika sikio nikasema, Muhina acha uroho utakufa. Peke yangu niko ndani, Muhina acha uroho, na alivute Muhina. Wallahi niliacha. Alhamdulillah, kishavu sasa chaja hiki, alhamdulillah. Niliona ule unaofanya ni upumbavu. Mwenyezi Mungu anasema khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu, kinga ni bora kuliko yote. Yakaja yale, ndio maana nikakaa nikajishika sikio. Ukiwa na elimu unafanya mambo, unafika unaona hapa Mungu hataki. Kama huna wewe ona ni sawa tu, ni sawa tu. Lakini ukiwa na elimu, kuna wakati utasoma Qur'ani, unapita ile unaielewa, kuna aya zinakupiga wewe mwenyewe utatokwa na machozi, utaona basi mimi sifanyi tena hili, sifanyi tena hili. Kwa hiyo elimu inamchunga mtu asiingie kwenye madhambi.
Elimu inamchunga mtu asiingie kwenye mambo ya hatari. Jambo jingine ambalo linaonyesha kwamba elimu ina umuhimu kwa mwanamke, yumkinuha, inamuwezesha kuisoma hiyo Qur'ani, hali kadhalika na kusoma vitabu vingine vya dini, akaielewa dini yake, akajitambua. Kama huna elimu huwezi kufanya hivyo. Wewe utakuwa unakwenda tu kama vile ima bendera inayofuata upepo. Hawa akisema unao, ukikutana nao na unao, huna msimamo. Elimu vile vile kwa mwanamke unaonekana umuhimu wake fi tarbiyati alawlad tarbiyatan sahiha, ili uwalee watoto wako malezi mazuri, lazima uwe na elimu. Ili uwalee watoto wako malezi yanayotakiwa na sheria ya Kiislamu, malezi yaliyokuwa sahihi, lazima uwe na elimu ya dini. Zaidi ya hapo utachukuliwa na wa magharibi, na ndio tunakokwenda huko. Hawa watu wa mashule hawa ndio watupeleka huko kwamba mtoto hachapwi, mtoto afanye kuna nini, yani jitoto limekosea basi adhabu yake umpe kuku mzima ammalize, mmalize huyu, ndio adhabu hiyo. Hivi sasa walimu wanawaogopa hawa watoto, na watoto wanajua kwamba sisi walimu wanatuogopa. Mwalimu unaungulika hapa. Mungu kasema, katoa adhabu ya fimbo, Mtume katoa adhabu ya fimbo. Leo kuna watu wajua zaidi, ndio wawapenda zaidi hawa watoto kuliko hao Mungu na mtume wake, kwamba watoto, yani mtoto awe yeye ndio kila kitu. Ndio maana ukifika kwa zetu kwa magharibi, watoto yani wako juu ya baba zao. Mtu anamshtaki babake, amekuja kuna girlfriend na boyfriend. Watoto hao ukimwambia we acha upumbavu, anakushtaki na unafungwa. Ndiko tunakokwenda, ndiko tunakokwenda. Usimguse mtoto wa mtu, usimguse. Yani ndio mitoto inakuwa haina heshima, maadili yanamomonyoka. Kwa sababu gani? Tumeacha asili yetu, elimu tuliyofundishwa kwamba mtoto akifikia miaka 10 ameacha kuswali apigwe bakora. Hatutaki, tuna malezi ya kimagharibi. Wametupata kweli wa magharibi, tunakwenda huko huko wanakotaka wao, hawana dini. Allah atunusura. Lakini mtu ambaye atakuwa amesoma dini anamuogopa Allah, ajua huyu mwanangu huyu yeye atachomwa na mimi atakwenda kunichoma, sikubali, lazima niwe na mikakati niende naye vipi. Kama shule hachapwi, mimi nitamchapa. Kama uchapu huyu mtoto uko shule, mimi babako nitakuchapa hapa nyumbani. Lakini mzazi mwenyewe ndio afuatilie, akiguswa tu mtoto alafu atakaja na maadili ndio mtoto. Kuna wazazi wengine kukija wageni nyumbani anaona haya, anatamani wale wageni waondoke. Maana mitoto ndio imemtawala, yafanya mambo ya ajabu ajabu tu. Baba hata kusema muogopa ni mtoto wake, mama kusema muogopa mtoto. Mapenzi gani haya yanaenda kuwachoma haya? Lakini yote ni kukosa elimu tu. Elimu watu waliokuwa nayo ndio elimu ambayo sio sahihi. Elimu ya malezi babu ni elimu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe na elimu kwa sababu yeye ndio mlezi namba moja, almurabbi alawwal, tena mlezi wa uhakika, ndiye anayekaa na mtoto muda mrefu. Mtoto anasoma vitendo vyako wewe mzazi. Mzazi pakipigwa hodi nyumbani, kama mlikuwa mnakula, jambo la kwanza kabla hujaitikia karibu, unachukua vyombo unavitia mvunguni. Siku ya kwanza mtoto anaangalia. Siku ya pili kipigwa hodi, karibu, ushavificha mvunguni. Siku ya tatu ikipigwa hodi, mtoto ndo wa kwanza kuchukua vyombo na kupeleka mvunguni. Jambo ambalo analifanya mzazi pale nyumbani, mtoto anaona hili ndio jambo linalofaa hata kama ni baya. Na jambo ambalo mzazi halifanyi pale nyumbani analiacha, hata kama ni zuri, mtoto naye anaona hili ni zuri na yeye anaacha. Malezi ya kivitendo ni bora zaidi kuliko ya maneno. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Sasa mama, huna elimu ya dini, elimu yako uliokuwa nayo ni ya kisasa, hatukatai, malezi ya kisasa. Alafu baadaye sasa huko unakokwenda, mlee mwanao malezi ya dini ya kufaya hapa na kesho, hata ukifa wende ukashangae siku ya kiyama kule, jamani, hii haya mmeyapata wapi?
Unaambiwa ni mtoto wako uliyemwacha kule, uliyemfundisha dini, ndio ambaye alikuwa akikuombea, akikutolea sadaka. Ambaye kumfundisha dini wewe atakumbuka hayo. Yeye kwanza atakaufe achukue mali. Huyu mzee atakufa lini? Shida tunataka kutesa bwana huyu. Watoto ni maadui zetu tusipokuwa makini. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Maneno haya asema Mungu alituumba. Lakini ndio tumewang'ang'ania, hachapwi elimu ya dini. Ndio mtoto akisha darasa la saba, akifika darasa la saba tu kwa mama Raya hayupo tena. Hawa na muda sasa hivi hataonekana. Wakishaingia sekondari hawa hamuoni tena hapa. Hawa hivyo ndivyo ilivyo. Lakini wallahi wanaenda kutuchoma hao. Billahi wa tallahi wanaenda kutuchoma hawa. Hawa wanaenda kutuchoma hawa. Hawa anaulizwa na Mungu, kwa nini hujui kitu fulani? Asema baba na mama mimi hakuniingiza madrasa, walinitoa. Uone kizaazaa chako na kumpenda kwako. Ndio kupenda kwako. Ndio mapenzi hayo. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Hawa wakifika wallahi hawa ni madarasa zote. Wakifika hawa wakimaliza darasa la saba na wameshamaliza juzi. Tena watu walivyokuwa watu wabaya jamani. Akimleta hapa atakuja kwa mama Raya na kila kitu, lakini siku akiondoka hata haagwi mama Raya. Hata haagwi. Ubinadamu gani huu? Uungwana gani huu? Utu gani huu? Haagwi. Mtoto haji, mtoto haji, mtoto haji, mtoto haji. Mwenyewe kashampeleka huko si wapi, Manzese si wapi. Akasome good morning teacher, father how are you, tano imejenga nchi. Umuhimu wa elimu pia unaonekana kwa mwanamke kwamba atamsaidia mtoto wake katika kurejea kujisomea zile darasa zake. Kama huna elimu mtoto akudanganya nyumbani. Wewe asoma madudu, kumbe wewe asema ndiye naam, mwanangu, kumbe muongo, hujui. Lakini kama una elimu akisema we pumbavu mmoja, hebu rudi hapo, usinidanganye mimi. Nimesoma na mimi, usinidanganye. Sasa ajua nyumbani moto, shule moto, lazima atajisomea. Lakini akija nyumbani hujui kitu, utamsikiliza vipi? Elimu ni muhimu sana kwa kila jambo. Elimu, mimi sitaki kuzungumza niingie ndani sana, nenda hivi karibu karibu tu ambapo tunaelewana vizuri. Naam. Mwanamke kama mama tumesema kwamba ni mlezi namba moja. Mwanamke nafasi yake nyumbani ni kama nafasi ya moyo kwenye mwili. Moyo ukiharibika, mwili wote umeharibika. Moyo ukitengemaa, mwili wote nao umetengemaa. Na mwanamke akiharibika hapo nyumbani, kila kitu kinaharibika. Jamani, ndivyo sivyo? Al-ummu madrasa, mama ni madrasa, mama ni shule, mama ni chuo. Tunavyojua chuoni kunakuwa kuna elimu, watu wanasoma pale. Haya mama, wewe hapo ulipo elimu ipo? Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhir. Hatupekuani hapa, kila mmoja ajijua kwamba mama mimi je ndiye siye. Kila mmoja ajijua kwamba mimi siye, kama siye mama Raya huyu hapa, huyu hapa hajafa huyu, mwajamlilia huyu hivi sasa mwana huyu naye na shekhati mwajamlilia huyu. Mara nyingi watu neema wakiwa nayo hawaioni mpaka ikiwatoka, mpaka ikiwatoka. Hebu kaeni chini mtafakari, muda ndio kina mama Raya wako wangapi hapa Dar es Salaam waliojitolea kama mama Raya hivi kufundisha namna hii? Hebu wako wangapi? Wako wangapi? Dunia tuliyokuwa nayo watengenezaji ni wachache, waharibifu ni wengi. Kama mama Raya pengine sio waweza ukapasiwa wawili, sio watatu, au wewe mmoja tu. Lakini angalia waharibifu walivyokuwa wengi. Alafu mtu wewe hutaki kusoma, hutaki kumpa mwanao elimu ya dini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama ni madrasa. Mama anatakiwa awe na elimu. Watu wasema ukimfundisha mwanamke umefundisha nini? Umefundisha dunia nzima. Mwanamke akiwa vizuri basi mambo yatakuwa mazuri. Kwa sababu watu hawa waharibifu, mtu anayemtumia ni mwanamume ni mwanamke.
Wanaokaa uchi kwenye mabango kina nani? Wanaotumiwa kwenye sehemu hizo za ovyo ovyo kina nani? Alafu mwasema mwataka haki zenu, Uislamu umewanyima haki zenu nyinyi, mwataka haki zenu, haki zenu huko watu wawavua nguo waweka uchi kule, ndio haki hizo mnazozitaka hizo. Maana jamani, Sheikh Kombo, hata kwenye mziki, sio kama tuangalia muziki jamani, twapanda kwenye magari twaona nani. Sasa utafumba macho Sheikh Kombo? Umekaa siti hapa, dubasha hili hapa. Sifumbi macho mimi. Naangalia, na kweli mmejifunza mengi, mmeona mengi pale kwenye muziki. Nikiasema hapa, angalia sijui huyo mwanamuziki wa kiume kala suti, katia suti vizuri. Mwangalie dada yangu, mwangalie dada alivyo, ndivyo mnavyotaka vile, ndio haki, ndio haki sawa, ndio ile, ndio ile, mbona msema ndio ile jamani, haki sawa ndio ile. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani kwa kweli. Kwa hiyo kinachotakiwa, inna awwala huquqi almadhlum, haki za kwanza kabisa za mtu ambaye amedhulumiwa, anatakiwa ajue zile haki zake kwanza, yani apate elimu ya kuzijua zile haki zake. Mtu ambaye anadai kwamba anadhulumiwa haki zake, huwezi kumtetea wala hawezi akafaidika, lazima apate elimu ajue haki zake ni zipi. Akijua haki zake ni zipi, akinyang'anywa tu, hii ni haki yangu, usinyang'anye haki yangu. Lakini hazijui haki zake, atadhulumiwa, hatadhulumiwa. Kwa hiyo elimu ni muhimu kwa mwanamke. Alafu mwanamke anapokuwa hana elimu, haijui dini yake, atadhulumiwa sana. Wanawake wengi humu wananyongeshwa, wanalia maskini, ni kwa sababu hawana elimu. Elimu ya mambo mengine wanawajua. Wewe unaweza ukamdhulumu Halima Mdee kwenye mambo yake ya dunia, unaweza kumdhulumu eh? Au hao wanawake Waislamu si wako mabungeni huko, utaweza kumdhulumu haki yake? Kasoma vizuri mambo ya sheria ya nchi na nini. Lakini sasa wewe ambaye walia huko kwenye dini, wewe hujui huko kwenye nani wala kwenye dini huko, uko wapi wewe? Mbumbumbu mzungu wa reli. Hamjachelewa, hamjachelewa, bado walimu wapo, kina mama Raya hao wapo, wana nguvu zao, apanda ngazi pa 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 mpaka hapa. Kina mama, Allah Allah, elimu siku hizi hatuna ile mihadhara ya kusema sana, ni kitu tu kimoja hicho unakizunguka nacho, mtu aelewe kwamba kinachozungumzwa ni hiki, natakiwa mimi nisome ili nifanikiwe, mimi nisome ili nisidhulumiwe, nisome ili nifanye mambo yangu vizuri, yatakiwa nisome. Kwa hiyo mwanamke asipokuwa na elimu ya dini, haki zake atanyimwa. Si kunyimwa haki tu, bali kuna mambo mengi hatojua, hata mambo ya nyumbani hatajua. Mama Raya ameniambia nisifunguke, sifunguki Mama Raya. Hata haki za nyumbani, mambo yale yake ya nyumbani, ya barazani, ya sebuleni, mpaka ya chumbani itakuwa mtihani. Yataka elimu haya yote, haya yataka elimu. Ndio maana nyinyi kina mama, watoto wa kike hawa, sisi wa kiume wenyewe mmetutenga, sisi ni maskini, hatuna baba wala mama. Watoto wa kike wakitaka kuolewa, mwawafanyia nini? Mwawapa elimu, si ndio? Ili wakafanye nini? Wakakae na waume zao vizuri. Hii mnalijua kwamba elimu ni pamoja na kwamba elimu zinazotoka hao wanaotoa elimu hao wengine wa pembeni hao ni balaa tu. Elimu yoyote isiyokuwa na isiyoambatana na Allah haina manufaa na haiwezi ikakunufaisha, ni madhara matupu. Kwa hiyo mwanamke asipokuwa na elimu, mambo yake ya nyumbani pia yatamshinda. Elimu ya dini, maana dini, wewe umeolewa kupitia dini, ndivyo sivyo? Au twaozeshana ndoa za kimila humu? Twaozeshana ndoa kupitia kwenye Uislamu. Kina Bibi Aisha waweza kusema kwamba hawana haya, sio hivyo. Bibi Aisha amefundisha mambo mengi mno. Kitu gani ambacho Bibi Aisha akufundisha? Leo unakuja kuambiwa hapa ladies first na mzungu. Ladies first, mzungu ana ladies first. Mpuzi mmoja wa magharibi. Ladies first kwa mzungu. Ladies first kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swafia mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfupi wakati ule, hakuna gari, Gari ni ngamia, nyumbu, farasi, punda, nini. Angalia ladies first hiyo mwanangu. Hajaifanya mzungu hiyo. Ladies first ya mzungu ni kwamba mume atoke kwenye gari, amfungulie mke mlango, sijui achukue yeye kibegi pale, kikapu cha sokoni na nini, atembee mke yuko mbele, mume yuko wapi? Yuko nyuma. Akuangalia tu ulivyo, kama una viguu vyembamba, kama una nini, ndio ladies first ya hiyo. Angalia ladies first ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safia mfupi anataka kupanda mnyama, hawezi kupanda mnyama tena mbele ya watu. Paja la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likiwa wazi, Jibrili haingii, amuona aibu Mtume sallallahu. Sio paja la mtu tu, si mahips, paja la Mtume. Malaika wanaomuona haya Mtume. Sisi watu wana haya malaika. Wewe ukiingia chooni, Rakib na Atid wa kwamba wamesimama kuangalia wanafanya nini kule. Basi lile paja la Mtume lilikanyagwa, amwambia Sofia, njoo. Njoo, kanyaga. Ndiyo ngazi, paja la Mtume ndiyo ngazi. Anakanyaga Safia kwenye paja la Mtume, anapanda kwenye ngamia. Naambieni ni mume gani aliyefanya hivi hapo? Katika hao wanaume mbele ya watu, akaja akaradi suruali yake baada akanyaga hapo upande kwenye gari. Huo ndio Uislamu. Si hayo tu, yako mengi. Mtume alikuwa anashindana na mke wake Bibi Aisha, kiaisha kijidogo, Mtume jitu zima, lakini aambia watu, hebu tangulieni. Amwambia tufukuzane, tushindane. Mtu mzima wanashindana mara ya kwanza, Mtume anashindwa, maana Mtume kashazeeka, Bibi Aisha bado vijidogo dogo. Aisha akacheka sana. Yote anafanya hivi Mtume kwa sababu gani? Ladies first, anataka kumpa raha mke wake. Alipomwacha kaka Aisha kashatia tia mwili, sasa ni turbo. Mwanzo alikuwa kimobitel, sasa ni turbo. Haya, wakaenda siku akamwambia watu wasogeni, akashindana naye. Mtume akamshinda Aisha. Mtume kafurahi sana, anamwambia Aisha, hii ndio ile, hii ndio ile kule, ndio anakumbuka na Aisha. Yote ni kutaka kumweka vizuri nani? Mwanamke. Lady first ya uongo tu bwana. Someni Uislamu wenu muone Mtume alivyoishi na wake zake, alafu mfanyie mumeo. Na sisi nasi tuwafanyie wake zetu, lakini kwa sababu tuwaongea na nyinyi, ni nyinyi kuwafanyia waume zenu. Elimu ni muhimu sana, elimu ya dini. Mambo yote hayakuachwa. Kuna mambo watu hayafanyi humu kwa sababu waona ni haramu, kwa sababu hawana elimu. Lakini kama wana elimu, wala hakuna wasiwasi. Tuwapigiwa simu mamarazi, jambo fulani vipi, jambo fulani vipi, mpaka wasikitika wasema inna lillahi wa inna ilaihi. Unakosa raha kwa sababu huna elimu. Raha ikosa hivi hivi kwa sababu huna elimu. Kwa hiyo elimu ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana katika dunia hii, katika kila kitu. Kuporomoka kwa maadili ni kukosa elimu ya dini. Kuporomoka kwa maadili ni kukosa elimu ya dini. Elimu ya dini ndio yenye maadili, hakuna elimu nyingine yenye maadili. Watu si wanasema humu viongozi maadili maadili, lakini hayo yanayofanywa Jamani, hebu tuzungumzeni ule ukweli. Maana kama wamo humu watu wa serikali nini, mimi situkane serikali. Kweli mwana wa kike na nguo ile anayoivaa mbele ya viongozi, amekaa, viongozi wamekaa, anakwenda pale anakata mauno. Jamani, yale maadili mama kweli yale? Baba na mama yake wako pale wanamuona mtoto na viongozi. Hao viongozi wanasema wanataka maadili, wanataka maadili. Ndio hao mtu kavaa kichupi mbele ya viongozi, watu wakati wa mauno, eti ujumbe wafikishwa ujumbe. Jamani, ni ujumbe wafikishwa ule? Watu hawana matamanio, si dhambi juu ya dhambi pale. Maadili yako kwenye dini ya Kiislamu, maadili yako kwenye dini yenu msioipenda. Maana anaipenda dini lazima isome. Muda hamna, mtakuja kukumbuka muda wakati ambao hamna kweli muda.
Hivi sasa muda mnao, someni dini, muijue dini yenu, mujue mambo yenu. Naam. Kwa hiyo kuporomoka kwa maadili ni elimu hakuna, watu hawataki kusoma. Halikadhalika kukosa haki zake mwanamke ni hiyo hiyo katika mirathi na kadhalika, ni kwamba watu hawana elimu ya dini. Mwanamke ambaye ana elimu ya dini hawezi kudhulumiwa na mwanamume yoyote na hawezi kusumbuliwa na mwanamume yoyote. Atamtii kama mumewe, lakini hawezi kumsumbua kwa lolote lile. Atakapoingia dini inasema hivi, hapa dini inasema hivi. Lakini leo mirathi kitakufanyika, kumetokea tatizo, makimbilia kwenye mahakama hizi za serikali, kwa sababu elimu ya dini hamna. Sasa kule ndiko Mungu alikosema watu wakahukumiwe Waislamu kule, mirathi ikahukumiwe kule, ndivyo alivyohukumu Mwenyezi Mungu mirathi kule, vile inavyohukumiwa kule, ndio hivyo. Kwa hiyo unakwenda kuchukua mali ya watu kwa batil. Taakuluna fi butunikum nara, mnakula kwenye matumbo yenu, kwamba umekaa na mume basi mmekaa muda mrefu nini, mkajenga na nini, tayari ni shirika ile. Dhana za wanawake hizo kwamba nimekaa naye toka 95 tumejenga wote na nini, kwa hiyo tuko shirika. Ndio shirika ilivyo kina mama, ndio shirika ilivyo. Ukosefu wa elimu, mnakuja kuchukua vitu, mnakula moto. Shirika kuna mikataba bwana, watu wakakaa kabisa Lakini mtu hata kama amemkuta mumewe na nyumba yake, akaja akakaa pale akakaa naye muda mrefu nini, basi vitu lazima vigaiwe pasu kwa pasu. Ni mahakamani, mahakama hizo za serikali. Je, ni haki ile unaichukua? Lakini yote hii watu dunia wameendekeza dunia. Dunia tumeiweka mbele, hatutaki kuisoma dini tukaifahamu, tukamjua Mungu wetu anataka nini. Na yote aliyotuletea Mungu yana kheri na sisi. Lolote alichokuambia Mwenyezi Mungu lifanye lina kheri na wewe, na lolote alilokuambia Allah acha halina kheri na wewe. Elimu. Mwanamke kwa kukosa kwake elimu, kila anachoambiwa anakubali. Mwanamke kwa kukosa elimu, kila anachoambiwa anakubali. Anaambiwa Uislamu haukukutendea haki wewe. Mzee anakuozesha tu mtu anayemtaka, na wewe unakubali kweli Uislamu hauna haki. Kwa Uislamu ndio unavyotaka. Mama Raya, mtoto wake analazimishwa. Bora umtafutie mtu mwenye maslahi na yeye, kwamba huyu akikaa naye hatuharibu dini yake, atakaa naye vizuri na nini, lakini usimlazimishe. Mwanamke anaambiwa wewe huwezi kutoka nyumbani kwa mume hata ukiteswa vipi mpaka atake mume. Maana kuna wanaume wasema mimi najua kuoa sijui kuacha. Uislamu hauna hivyo. Uislamu atakuacha kweupe, yeye hajui kuacha. Sheria zipo, wewe ndaachwa kwengine. Si hata ile khulu pia kujivua ile haipo. Kuna sehemu nyingine wanakwenda tu viongozi wanaamua kwamba wewe ndoa na huyu basi, wanaifasiki ndoa na imeswi. Lakini kutokana na watu hawana elimu, wanaona Uislamu umewabana, mimi nipo hapa nateseka, mume hataki kuniacha na nini. Hapana, mume ameambiwa aishi na wewe kwa tabia nzuri. Asipoishi na wewe kwa tabia nzuri, ruksa, ruksa kudai talaka. Wewe Uislamu umekubana wapi? Yote haya ni ukosefu wa elimu. Kina mama, someni, elimu ni kitu muhimu sana. Naam, jambo lingine, ugonjwa nani? Ujinga. Kutokuwa na elimu ni ugonjwa. Kutokuwa na elimu ni ugonjwa. Elimu ndiyo dawa. Kutokuwa na elimu ni ugonjwa, dawa yake ni nini? Ni elimu, ni kusoma. Na mwanamke akiwa na elimu ndiyo silaha yake. Silaha yako wewe mwanamke ni elimu utakayoisoma. Mwanamume akusumbuka, kwa sababu madhila mengi mnayapata kwenye nini? Kwenye ndoa. Na yote ni kwa sababu hamna elimu ya ndoa. Sasa Mama Raha, mimi nachoshangaa kitu kimoja. Wanaume wakiingia kwenye ndoa wala hawafundishwi, wala hawawekwi sijui makungwi na nini na nini. Sasa mbona hao wanawake wanaowekwa makungwi wakafanyiwa hivi na wafundaji, mbona alafu wadhulumiwa kule, haki zao hawazijui, wafundishwa nini?
Nataka nijue leo leo tena, alhamdulillah limekuja ili mtanijibu leo. Sheikh Kombo, sisi hatuwekwi tukafundishwa, sisi ni ule ule nani wetu tumekubuhu tu na nini, lakini wanawake wawekwa ndani wakafundishwa. Lakini mbona enda adhalilishwa na mwanamume, hawezi kufanya lolote, yani kwamba ndio dini ilivyokuambia ufanye hivyo, yani hana hata ile njia ya kwenda kwamba akajinasua. Ni elimu gani mnayopewa Maraya? Elimu gani? Ni umbea, tuna ubuyu. Maana elimu ya ndoa unajua mambo yote, ili mume akinifanyia ili mume akilifanya ili silo, mimi naweza nikafanya hivi. Na mume akijua kama una elimu mwanangu, atakuwa na adabu kweli kweli. Hapa nakwambia mume wangu ili silo, Mungu anasema kadha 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 kadha, si sharti kwa Kiarabu, hata Kiswahili. Mungu anasema hivi kadha kadha, sura fulani aya fulani, Mungu anasema hivi, mbona wewe anifanyie hivi? Hapa Mungu anasema kadha kadha, mbona anifanyie hivi? Hii si haki yangu. Kwanza hapa wewe hunitendei haki. Hunitendei haki. Lakini yote atakauwe na elimu. Ukiwa na elimu mume akuogopa babu. Akuogopa. Kuna watu humu, hii elimu ya sekula hii. Mwanamke ana elimu ya sekula. Yule mume yule mke yani amemchukia kweli kweli, lakini aogopa kumwacha. Kwa nini? Maana ajua akimwacha tu pasu kwa pasu, akinipeleka mahakamani tu. Najua huyu mke huyu amesoma huyu. Hiyo elimu ya sekula. Huyu nikijitia ufundi huyu, mali itagawanywa pasu kwa pasu. Je, mngekuwa na elimu ya dini pia ingekuwa ni sababu ya kuishi wewe kwa amani. Mbona akifanya mume wangu kuchelewa nyumbani kuja nyumbani, kuchelewa kuja nyumbani, hii si tabia nzuri. Na wewe umeambiwa uishi na mimi kwa wema. Sipendi mume wangu, nataka nile na wewe hapa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Waashiruhunna bil ma'ruf, Mungu anasema mkae na wake zenu kwa wema. Mume wangu mimi nakaa, nataka unilishe nikulishe. Mambo ni huku na huku. Mimi nakusubiri hapa, waja saa 5 za usiku, ulikuwa wapi? Unitendei haki. Hukai na mimi kwa wema, utakuja kunilaumu. Maana pia mimi nina hamu na wewe, ukimaliza kula tu uje hapo, ukimaliza ukitoka msikitini tu njoo, ila kwa dharura, simu zipo nipigie, mke wangu nitakuwa sehemu fulani, lakini haja saa 5 za usiku bila sababu yote, akiingia hapa tena amenuna yeye. Haya yafika kwa sababu hamna elimu. Kinachowafanya mpaka kina mama wasisome elimu ya dini yao ni nini? Mama Raha, ngoja wewe usijibu, maana wewe ndio uko kwenye meza. Kina mama, kinachofanya mpaka msisome elimu ya dini mkajua mambo yenu mkawalea, kwa sababu kungwi namba moja ni nani? Ni mama. Maana huyu akifanya madudu anatukana kungwi, anaambia mama yako kufunza mpumbavu mmoja wewe, atukana mama. Na akifanya madudu pia kesho anayekwenda kuulizwa na Mungu ni nani? Kullukum rai wa kullukum mas'ulun an rai. Lakini mama, ukiwa una elimu ya dini, mambo ya ndoa unayajua, wamfunda wewe mwenyewe kwanza mwanao. Mengine ambayo waona aibu kumwambia ana kwa ana, bibi yupo au ndio huyo kungwi kama ni jirani na nini, lakini ushampa elimu yako. Lakini subhanallah, wenda mtupa mwanao kwa mtu tu, wamchukua eti wasema wenda kumuelimisha, kumbe ndio kumpoteza. Ha, mfunze huyo, mfunde sijui mama yule hana lolote. Mtihani huu, mtihani huu. Kwa hiyo kina mama, someni elimu yenu ya dini, muda mnao, madhali mwapumua, someni elimu ya dini. Kina mama Raha Mungu amewaletea, ni neema hawa watu jamani, ni neema hawa watu. Mtakuja kuwalilia jamani, mtakuja kung'ata vidole, hawapo tena. Watakuja watu sio kama Maraya, watakuja watu wanataka kuwafundisha kwa maslahi makubwa. Huyu mwanamke sioni kama anataka maslahi yote, huyu ajitolea mwanamke watu. Sisi tutaje tufuata kanzu hapa kwake, mashekhe wote tufuata kanzu hapa. Tena akichelewa tutampigia simu kabisa. Mungu akuweke mama Raha, akuondolee hasad wallahi. Endelea kutupa kanzu na tende inshallah. Kwa hiyo jamani, someni. Someni, someni, someni mambo yenu ya dini. Someni mambo yenu ya ndoa, mwafundishe watoto. Watoto hawa kesho hawa ni balaa kubwa kwetu hawa.
Hawa watoto hawana neno, hawa kama karatasi. Sisi ndo tunaowaharibu hao. Maana wewe mwanangu, usifanye mchezo na masomo yako ya sayansi hayo. Mtu amwambie mwana, usifanye mchezo na tafsiri ya Qur'ani hiyo. Wewe usifanye mchezo. Wewe usifanye mchezo, baba yako anatoa pesa bwana, usome sayansi hiyo. Sio mbaya. Tunataka madaktari. Lakini daktari anayejitambua. Daktari anayejitambua yuko kwa mume wake, mambo mazuri. Itokee kwamba kule kuachana saa nyingine ni sababu wewe mwanamke mwenyewe, lakini saa nyingine ni Allah amefanyaje? Amepanga. Ni mipango ya Allah saa nyingine. Lakini saa nyingine kuna mtoto wa kike aliachwa asema, mimi kama ningepata elimu ya ndoa, ndoa yangu isingevunjika. Hapo ashaachwa kwa sababu anaona ilikuwa hali ya kuifanya ndoa yake endelee ipo, lakini kwa sababu hakuwa na elimu, basi ndio hivyo. Akigombana na mume kidogo tu, niache basi, nipe talaka. Na katika jambo ambalo ni sumu ni ile mwanamke kugombana na mumewe akamwambia nipe talaka basi, au mume kumwambia mke nitakuacha sasa hivi. Na watoto wetu, huo ni wimbo wa taifa kwao, kwa sababu hawana elimu. Kwa hiyo mama zangu, dada zangu, mimi nimezungumzia elimu. Elimu ni kitu muhimu sana katika mambo yote, na hasa sasa hivi kwenye mambo ya ndoa kuna balaa kubwa, kuna kizaazaa kikubwa kwenye ndoa. Elimu ya ndoa haipo. Nigusie kidogo Sheikh, utaongea wewe?
Pana muda hautoshi.
Muda hautoshi eh? Ngoja nimalizie kabisa.
Umebakiwa na dakika.
Dakika ngapi zimebaki? Zangu mimi? Zangu mimi eh? Ah, namaliza.
Za kumaliza.
Elimu katika pitapita yetu hapa, mimi nazungumza lakini namkumbuka Sheikh Nyundo,
Allahumma ighfir lahu warhamhu
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
waskan.
Mimi nimeenda Zanzibar, mimi nishafanya mahadhara na Nyundo, akanipa lifti kutoka Ndambani mpaka Daraja Bovu. Tulifanya mahadhara pamoja, kuna mbunge fulani alituita kwake kule, mimi nikachelewa, nikamwambia Nyundo endelea, malizia. Nimekwenda kukuta jambo kule limeanzishwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini chanzo ni Nyundo. Na yale yale mambo yake ni nini nini, wakaona kwa sababu hata juzi nimemwona Rais Mwinyi wa Zanzibar huyo kaenda Pemba, wamekutana wajane wale wana malalamiko yao, lakini akazungumza kitu akasema, na ninavyojua mimi huku kwetu kisiwani huku ndiko kuna kuongoza kwa talaka. Na ni kweli hizi sehemu hizi zetu za pwani pwani hizi, Tanga, Dar es Salaam, Zanzibar, nini Mombasa, talaka ni nyingi, na kuna mashekhe na vilemba kama ngoma kuliko bara huko. Bara watu wakishikana wameshikana kweli kweli. Nyundo yule Nyundo kalifanya lile jambo, alhamdulillah, mpaka serikali imechukua nayo ikasema hivi sasa itabidi mtu anayetaka kuolewa lazima awe na cheti cha ndoa. Sio cheti cha ndoa watu wanachopewa, mtu kashafunga ndoa ndo apewa cheti. Elimu hata hana. Lakini lazima mtu asomee ndoa, awe mke awe mume. Lile serikali ikalichukua ikalitia kwa mufti. Mufti akalikubali. Na mimi kwa kiherehere changu Mama Raya nimeenda mimi. Kuna jamaa yangu nimeenda, nishakuja naye hapo jamaa. Nimeenda naye mimi mpaka kwa mufti Zanzibar. Na sisi kutaka kuanzisha kituo kule, na jina ninalo kabisa sasa liandika limepita, na tumepita kwa mufti amekubali kila kitu, anzisheni. Lakini kila kitu mipango ya Allah. Naona kule limeshindikana, lakini wao wenyewe wanaendesha kule. Umoja wa maimamu na ofisi ya mufti inaendesha hilo jambo. Lakini huku nako hizi fikra zimepenya penya, alhamdulillah, zimefika mpaka kwa mufti wa Tanzania. Kwa hiyo tarehe 26 mwezi huu wa 9 kuna kongamano kubwa litafanyika. Wapi pale?
DYCC Yemen, shule ya Yemen.
Mashekhe wote wa mkoa wa Dar es Salaam, makadhi wote watakuwepo pale. Lengo ni kutaka kuzindua hizi darsa za kuwafundisha watu kabla hajaoa, kabla hajaolewa, na wale ambao wako kwenye ndoa pia wanataka kuongeza elimu.
Na inshallah katika vituo hivyo kimojawapo inshallah kitakuwa hiki hapa cha Mama Raya. Hiki kituo tutakitaja hiki, lazima kiwepo na mafunzo yao yafanyike hapa. Tunakaa tunawajali, tunawafikiria, na nyinyi nanyi mnaofikiriwa, ukibebwa ukiitwa itika, utakuja itika wala hujaitwa. Ukipewa chukua, usingoje jua kutua. Haya mambo haya yatakuja inshallah biidhnillah karibuni. Kwa hiyo muwe tayari na nyinyi. Sisi kina Mama Raya wananyanyua mikono kwa Allah, ya Rabbi, tumesema tumefikisha, ya Rabbi wewe ni shahidi. Ni hao wenyewe, imma shakira wa imma kafura. Sisi hamwezi kwenda kutushinda nyinyi mbele ya Allah. Tumekuja hapa sasa. Mimi ninaongea hapa si mimi tu, anayeongea hapa Mama Raya hapa kwa nani? Sisi tunavyoongea hapa kwamba tunaongea ni kwamba Mama Raya kwenye meza hii. Haya ninayoongea mimi ndio anayoongea Mama Raya. Sasa wewe ambaye umeambiwa ndio kule wa makuna muadhibina hata nabatha rasul, someni. Kwani una muda gani? Ni masaa mangapi? Kwa hiyo ili tufanikiwe basi tusome. Kitu chochote ukitaka kufanikiwa kisomee kile kitu. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina. Mtu Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye akilifanya jambo lake analifanya vizuri. Utalifanya vizuri jambo wala ulikulisomea, utalifanya vizuri. Hata mapishi ukiambiwa upike chukuchuku, chukuchuku za zako na yako tofauti. Mtu asomea hata kwa mama yake mapishi, katoa kumimina, sijui nini, kila kitu kinataka kusomea. Kuna kusomea chuoni, kuna kusomea kwa mama yako, kuna kusomea kwa bibi yako. Kwa hiyo jamani, Allah Allah, elimu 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 elimu. Dini ya Kiislamu ni dini ya elimu, si dini ya kipumbavu. Mimi naishia hapa. Inshallah kama kuna maswali mawili matatu karibuni. Alafu nadhani Mama Raya na Sheikh Kombo kuna mambo ambayo atayaongea hapa kwa faida yetu sote inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.